Mtazamaji, Rais William Ruto sasa anasema serikali itawakamata na kuwashtaki watu au hospitali zinazohusika na ufisadi kwenye bima ya afya ya SHA. Rais akionya kuwa serikali haitakaa kimya huku mabilioni ya pesa yakiendelea kupotea kutokana na ukora wa baadhi ya watu nchini. Rais aliyezungumza Ikulu ya Nairobi sasa anasema watakaopatikana na hatia watalazimika kurejesha fedha walizolaghai, kama Emily Chebet anavyoarifu.
Wakati mdahalo mkali unaendelea kuhusu madai ya udanganyifu na hospitali hewa zinazotumika kufuja pesa za umma kupitia bima ya SHA, Rais William Ruto sasa ameapa kuwa serikali itawachukulia hatua wote watakaopatikana na hatia.
We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients. It is criminal to steal public resources using whatever means.
Kwa mujibu wa rais, takriban vituo 1,000 vya afya vimefungwa kufuatia madai ya udanganyifu.
Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukakuwa na madeni ya bilioni 30 haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We will make sure the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims.
Rais pia akizionya hospitali zinazotoa huduma za matibabu ya nje akisema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 21 kwa ajili ya huduma hiyo.
Bado kuna mahospitali, bado kuna counties ambazo wanaitisha pesa wananchi. Hiyo mahospitali, nyinyi mnanielewa? We are going to prosecute them because it is against the law to charge citizens for a service the government of Kenya has paid for.
Rais aliyezungumza Ikulu ya Nairobi alipokutana na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Kiambu pia ameendelea kusifia faida ya SHA kwa Wakenya, akisema umewasajili Wakenya milioni 25.7 kufikia sasa, idadi zaidi ya milioni 7 waliokuwa chini ya NHIF. Emily Chebet, Runinga.